Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Cameraman, umekwama mahali pamoja, tutembee na wewe. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kitabu cha Zaburi 94 verse 9. The book of Psalm chapter number 94 verse 9. Kitabu cha Zaburi 94 verse 9. Maandiko yanasemaje? Ya Zaburi, njoo hapa atusomee. Zaburi 94 verse 9. Verse 9.
Verse 9 ndio nasoma.
Oh, ni huyu anatusomea. Haya, tusomee.
9.
Usiogope, soma kwa ujasiri.
Aliyelitia sikio mahali pake asisikie, aliyelifanya jicho asione, aadhibuye mataifa asikemee.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Nataka niisome tena nikiwa ninaielezea ndio muielewe. Haleluya. Mungu akubariki kwa kusoma. Bwana Yesu asifiwe. So kama vile alivyosoma hapo, inasema aliyelitia sikio mahali pake. Haleluya. Yaani aliyeliweka sikio mahali wapi? Yaani ni Mungu ndo alipenda sikio likae hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu alipenda sikio aliweke hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndo Biblia inasema aliliweka sikio mahali pake, atakosaje kukusikia wewe? Na yeye ndo amekupea hilo sikio. Haleluya. Alafu inaendelea na inasema aliyelifanya jicho asione. Unajua kuna watu huwa wanafikiria Mungu hawaoni. Haleluya. Wewe unafikiria Mungu hakuoni. Unajidanganya nako ka akili kako kadogo. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata hiyo akili yenyewe amekupa yeye. Haleluya. Hapo ni pale mtoto anaangalia kipochi cha mama kina pesa nyingi. Anasema hapa hata nikichukua dala mamangu ajui. Wewe shauri yako. Mamako anajua pesa zake ziko ngapi. Anajua ni 365. Anajua ukitoa dala atajua mtoto wangu ameanza ujanja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. So hiyo Zaburi 94 verse 9, maandiko yanasema kama Mungu ameliumba sikio atakosaje kukusikia? Na kama Mungu ameliumba jicho atakosaje kukuona? Haleluya. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba, macho macho ya Bwana ni makali mno, yalimwona Jeremia kiramba sukari. Haleluya. Ati yalimwona Jeremia kiramba sukari. Alafu siku moja Bwana akaamua niaibishe kabisa. Nimeramba sukari, sasa nikasahau kujifuta. Kumbe kulikuwa na tembe tatu kwenye mashavu. Sasa nikaitwa na nyanyangu. Bwana Yesu asifiwe. Akaniuliza, baba, ni nani amekuja hapa kuchezea sukari? Hai, mimi hata sio mimi. Wajua nilikuwa nasemaga sio mimi. Haleluya. Uko na uhakika sio wewe? Haki ya Mungu sio mimi. Mungu akaniambia uongo. Kuja hapa. Alinifinya maana palikuwa na jiwe tatu ya sukari kwenye shavu. Bwana Yesu asifiwe. So usifikirie kwamba Mungu hakuoni. Haleluya. Anaona yale mapito yako. Haleluya. Anaona mahangaiko yako. Bwana Yesu asifiwe. Anaiona pia mipango yako. Haleluya. Mungu anaona hoja zako. Makofi mazuri kwa Yesu jameni. Hata usikii kufurahia baada ya kujua kwamba Mungu anakuona. Bwana Yesu asifiwe. Ameniona, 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 ameniona.
Ameniona, ameniona.
Wapendwa, yani laiti mngelijua kwamba macho ya Mungu, hebu angalia kule juu. Pata tu nafasi uangalie huku juu. Sasa hiyo hiyo unaona kama dunia hiyo ndo mboni ya jicho lake. Bwana Yesu asifiwe.
Ile yenye unaona pale vile iko kubwa, ile sasa ndio mboni ya jicho lake. Sasa jiulize kama Mungu ni mkuu kiasi hicho. Haleluya.
Amen.
Wataka kuniambia haoni mapito yako? Bwana Yesu asifiwe.